Naam, turejelee katika kaunti ya Bungoma. Wakurugenzi wa vyama vya ushirika eneo bunge la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma wametoa wito kwa serikali kuweka mikakati kabambe itakayosaidia kuzuia uuzaji wa zao la kahawa katika taifa jirani la Uganda na kupelekea mkulima kupoteza mamilioni ya pesa. Wakizungumza kwenye kiwanda cha kuambua kahawa cha Mecom, wanasema kwa muda mrefu wakulima wa kahawa wamekuwa wakipoteza zao hilo mikononi mwa wanunuzi kutoka taifa la Uganda, huku wakinyoosha kidole cha lawama kwa wakulima wa binafsi, yani private planters, kwa kueneza hulka hiyo. Aidha, wameonekana kupinga vikali mfumo mpya wa ulipaji fedha kupitia benki halmashauri DSS, wakisema ni njia moja ya kuwanyanyasa wakulima.
Zamani ng'ombe ndio ilikuwa inaibwa, kahawa ilikuwa hatuna shida naye, lakini kwa sasa imekuwa ngumu kwa sababu katika nchi yetu ya jirani imekuwa leeway kupata kahawa zetu, na wananunua kahawa zetu ambaye ijapitia process, na wanajifanya wananunua kwa bei nzuri, na ukiangalia vizuri wananyanyasa wakulima zetu. Kwa hivyo sisi kama societies ambayo tumeungana pamoja, tunasihi serikali ya Kenya waangalie mipaka zetu na wachunge kahawa zetu ili watu ya Uganda wasipate kahawa zetu. Tunauliza wale private planters kwa sababu wameignite wizi, imekuwa rahisi hawa walipeana permit kwa njia ambayo si nzuri. Tunauliza county government wafanye revetting kwa hizo private planters ili ijulikane kazi zao ni gani, kwa sababu tumegundua kwamba kahawa zetu zinapitia private planters. So we are requesting the county government wa revoke na wafanye vetting upya kwa private planters, hizi kahawa zetu zipate nafuu.
Rais Ruto, kumbuka ya kwamba miaka ya 70s kahawa zilikuwa zikitoka Uganda zikiingia Kenya. Wakati tunapoongea kahawa zinarudi Uganda. Tafadhali ingilia kati, utupe suluhisho.
Leo hii tunakataa kabisa mfumo mpya ambao Cooperative Bank iliweza kuleta forms ndani ya society to sign juu ya DSS. Hatujakuwa tayari na huo mfumo, maana unataka uingilie hata data kamili ya mkulima. Kwanza tuliona kasoro nyingi sana zikiwa zinaonekana kwa huo mfumo. Mfano, tungepata malipo ambayo si malipo ya chama, ikiwa malipo ya mahali pengine imewekwa mahali pale. Mwisho hata bila kuambiwa pia utapata imetolewa. Huo mfumo urekebishwe, ndipo utakuwa mwafaka ama mzuri kwa ajili ya societies. We are not ready for the DSS in the way it has been brought to the societies as latest by the Cooperative Bank. Ama societies zingine hazina stima katika viwanda vyao, hawajaenda digital, hawana zile kompyuta za kuweza kutoa data direct ili iende kwa DSS. Kwa hivyo kama societies za Mlima Elgon 21, huo mfumo kwa sasa na jinsi ulivyoletwa na kuwekwa sahihi na societies tumeukataa.
Kahawa yetu tukijua kwamba kuanzia Januari tuweze kuona kwamba kahawa yetu inapata soko katika European Union. Pili, tumezungumzia mambo ya waiver na mwisho tumezungumzia jinsi ya kuweza kuboresha kahawa zetu na kuona kwamba wakulima wanafaidika. Ni mawazo mazuri ambayo tumezungumza. Mimi natumai kwamba mashirika hizo zote tutaendelea kusimama pamoja kuona kwamba kahawa yetu inatunzwa na tunamilia pamoja na tunaendelea kutafutia soko, hata ikiwezekana tuende mambo ya direct sales.
My name is Judy Njogu. I am the CEO of VunaPay. It is very important for the data of the farmer to be captured, and when that data is captured, then they have a bargaining right with the financier for loans or anything that they have, because people who are salaried generally, they will just take their pay slip. But a farmer has a lot of produce, and we have not been able to capture that in the past for them to go and bargain for a good rate. So when we digitize, we're actually giving power to the farmer to be able to go and negotiate with this financier.